Na venye mmeshikana na yeye, hii ni damu yake. Hii ni damu ako nayo, kwa kizungu inaitwa curse, inamfuatanga. Sasa unajua mzee ako na curse sasa venye ameshikana na William Samoei Ruto, itafuata William Samoei Ruto. Unajua ukitembea na mwizi, askari akupate na mwizi, anawaua nyinyi wote. Hawezi wacha askari, hawezi wacha, mimi ni mwizi Kidero, mimi ni mwizi. Alafu ni rafiki yangu, ataua Kidero wache Songa. Ataua sisi wote. Which means hao watu wenye wameungana. Na unajua ule mwingine ni failure. Unajua hao watu, ule mzee mwingine ataona wao wameshindwa, ataambia Ruto, unajua Kenya ni kubwa kushinda sisi. Siwache tu wapishe Natembeya, sisi tuende tupumzike. Na Ruto anasema ni ukweli. Wakishapisha Natembeya, alafu Raila anakuja naambia Natembeya, si unipatie tu kazi tena. Anakuja tena Sangwenya. Unajua huyu mzee ni kusangwenya kazi. Wewe naulize, Raila anafaitiaga hii serikali. Ukiangalia Uhuru Kenyatta hakufaitia. Hata kusweat. Alienda akauza kura yake akaanguka. Unajua anapenda kulia, anakuja tu, oh, ameniibia. Akarudi analia sasa na kitambaa. Wajaluo wanalia wanachoka. Tena akikuja hiyo 2013, hiyo wakati Uhuru tukaacha. Akakuja 2017. Akakuja 2017. Tena aka ngoja niongee, kuja utaongea yako. Utakuja usifu Raila hapa. Haya, kuja 2013, 2017. Tena akaitisha maandamano kubwa, nikasikia ile wimbo inasema, baba kanyochi yonge, jokenya nenywa. Baba nyochi yonge, nyocha kwa chiem. Bwana. Sanu chiemo. Bwana, watu tulienda kuchukua Raila airport, watu walipigana. Kumbe tunapigania president wa wananchi. Venye Uhuru aliona amefinywa, akamuita. Aliuliza Uhuru kwa ngapi? Uhuru akamwambia mimi niko na 20 billion nakupatia. Sawa, nimerudisha pesa yako. Akampatia. Kalionja akina Kalonzo. Mimi kwanza nashukuru Ong'ondo Were ameongea mzuri sana, kijana Ong'ondo Were. Nataka nishike pale alikuwa amesema ati sijui Kalonzo ndo anasangwenya Raila. Nakumbuka wakati tulienda kuapisha Raila 2017. Ilikuwa 2017 tulienda kuapisha Raila. Tulienda kuapisha Raila pale nini Uhuru Park. Raila alijifanya wakina Kalonzo.
Watu wanayondo hii bunge.
Bwana tulizie bwana, tuongee bwana.
Mbona watu wanayondo hii bunge siku hizi?
Nini bwana? Bwana nini umraji? Haya. Tulienda kuapisha Raila. Raila akadanganya wenzake, akaenda mwenyewe akaapishwa. Amefungiwa kina Kalonzo ati wasitolewe. Dajifanye ndio ameenda kuapishwa. Sienda nisangonya kina Kalonzo. Sasa mimi nataka niulize, huyu Raila anataka president ama anataka kuingia kwa mlango ya nyuma? Mimi nataka niwaambie. Mimi nataka niwaambie hapa for free watu wa serikali. Unajua huyu mzee mmeshikana na yeye, huyu ni mtoto anapenda kurepeat class. Na venye mmeshikana na yeye, hii ni damu yake. Hii ni damu ako nayo, kwa kizungu inaitwa curse, inamfuatanga. Sasa unajua mzee ako na curse sasa venye ameshikana na William Samoei Ruto, itafuata William Samoei Ruto. Unajua ukitembea na mwizi, askari akupate na mwizi, anawaua nyinyi wote. Hawezi wacha askari, hawezi wacha, mimi ni mwizi Kidero, mimi ni mwizi. Alafu ni rafiki yangu, ataua Kidero wache Songa. Ataua sisi wote. Which means hao watu wenye wameungana. Na unajua ule mwingine ni failure. Unajua hao watu, ule mzee mwingine ataona wao wameshindwa, ataambia Ruto, unajua Kenya ni kubwa kushinda sisi. Siwache tu wapishe Natembeya, sisi tuende tupumzike. Na Ruto anasema ni ukweli. Wakishapisha Natembeya, alafu Raila anakuja naambia Natembeya, si unipatie tu kazi tena. Anakuja tena Sangwenya. Unajua huyu mzee ni kusangwenya kazi. Wewe naulize, Raila anafaitiaga hii serikali. Ukiangalia Uhuru Kenyatta hakufaitia. Hata kusweat. Alienda akauza kura yake akaanguka. Unajua anapenda kulia, anakuja tu, oh, ameniibia. Akarudi analia sasa na kitambaa. Wajaluo wanalia wanachoka. Tena akikuja hiyo 2013, hiyo wakati Uhuru tukaacha. Akakuja 2017. Akakuja 2017. Tena aka ngoja niongee, kuja utaongea yako. Utakuja usifu Raila hapa. Haya, kuja 2013, 2017.
Tena akaitisha maandamano kubwa, wakasema, nikasikia ile wimbo inasema, baba kanyochi yonge, jokenya nenywa. Baba nyochi yonge, nyocha kwa chiem. Bwana. Sanu chiemo. Bwana, watu tulienda kuchukua Raila airport, watu walipigana. Kumbe tunapigania president wa wananchi. Venye Uhuru aliona amefinywa, akamuita. Aliuliza Uhuru kuna ngapi? Uhuru akamwambia mimi niko na 20 billion nakupatia. Sawa, nimerudisha pesa yako. Akampatia. Alioja akina Kalonzo, aliwaosha. Aliwachapa Orthodox. Yeye akaingia kwa mlango ya nyuma. Niliona tu broken news. Ati my brother anakuanga hivi. Alafu anafanya. Anaona na sangwenya sasa my brother. Haya sha control. Haya sha ua. Akaweka kwa mfuko, akina Kalonzo akabaki kwa mataa. Na Kalonzo mimi nakwambia kila siku, huyo mzee ni sangwenya. Wachana na huyo mzee, usiende hata huko. Ukienda utaisha. Unajua huyo mjamaa amefanyisha ndugu yetu kazi sana. Nywele imeisha kwa kichwa, hata ana kichwa, hana nywele. Amemkalisha na sufuria kwa mbalambala hadi hana nywele. Alafu nyinyi Wakamba, nyinyi bado mnataka kufuata hawa watu. Mtawafuata? Laundi mko Wakamba wasimame kivyake, kila mtu atengeneze nyumba yake. Ama namna gani Wakamba?
Iko hivyo, iko hivyo.
Laundi Wakamba watengeneze nyumba yao. Waluhya pia watengeneze nyumba yao.
Kila mtu acheza, kila mtu acheza wa mlango wa mama yake.
Watu wapatane kwa nini? Kwa debe. Na mimi nataka niwaambie watu wa government, mkitaka tu Ruto ashinde, mtoe Raila kwa serikali yenu. Hiyo mtashinda. Lakini kama Raila ako pale, Raila atangoja Ruto ameshindwa tu hivi, anaenda kwa anatembea, nataka unipatie kazi. Na mtabaki kwa mataa. Na mimi nataka niwaambie Wajaluo, tena mtalia. Si mnaona mnashikana tena vitambaa mtanunua. Mimi nikimalizia nikitaka kuongelea mambo ya nani? Ya Sakaja. Sakaja, wewe ni mtu ufai kuwe kwa ofisi. Unafaa uende nyumbani kwa sababu kazi imekushinda. Ukiangalia Nairobi ni chafu, ukiangalia kila mahali sewage zinalipuka. Kazi yako ya maana unaweza chukua pesa ya Wakenya kwenda kupiga nayo vijana wadogo. Na hao vijana ndio wako na kura. Na hao wazee uko nao hawezi kupigia kura. Mimi nataka niwaambie 2027, kama wewe ni muoga, enda uishi Uganda. 2027 tunataka tumalize na hao makateli wote wenye wanasema Raila mwenyewe alisema Adani ni mbaya. Tena sasa anasema Adani ni mzuri. Huyu mzee anasimamanga wapi? Alafu ndio mtu mnafuata. Sasa alisema juzi, alisema Adani ni mbaya. Tena sasa anakubali. Unajua sasa Raila ashapatiwa pesa kwa sababu unaona anabweka. Unajua Raila akishashiba lazima abweke. Na kama ako na njaa hawezi bweka. Raila ni kama ule malaya unapatia tu pesa siku yenye una, akumwambia kuja date. Anakuambia mimi leo sikuji, una pesa. Leo huwezi ngonga hii kibwenye yangu. Sina pesa. Raila ni kama hivyo, ni mtu ni kama malaya. Kama una pesa huwezi nunua. Sasa mimi nataka niwaambie wa Kenya, 2027 hawa watu unaona penye pastor naombeanga wote anasema touch. Watu tutaweka kwa kikapu moja, tuakishe moto na tuwachome. Mwingine aende Sugoi akae na Recho, mwingine aende akae na Mama Ida Bondo. Wao watu wametuzoea. Huyu mzee amechoka, Wajaluo mtafute kiongozi mwingine. Huyu ameisha.